Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea hapa mkoani Rukwa, ambapo mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Felician Maembe mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa kata ya Momoka, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, amefariki dunia kwa kujinyonga akiwa nyumbani kwake. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Peter Runguya pamoja na ndugu wa marehemu kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo sababu za mzee huyo kujinyonga bado hazijafahamika. Marehemu ameacha watoto 9 na wajukuu 13.
Mimi ni kaka wa marehemu. Kwa tumbo letu ni kijana wa mwisho. Kwa kweli kifo chake hatujajua sababu ambazo zilifanya mpaka akajiua. Maana mimi juzi niongea naye, lakini tuliongea salamu za kusalimiana tu kutakana hali, lakini ishara yote haikuwepo ya kutaka kujiua. Kwanza kabisa kwenye ukoo wetu haijawahi kutokea, hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo inatoa wito kwamba tabia kama hizi sio vizuri kujirudia, haipendezi.
Nilipigiwa simu na mwananchi mmoja kunijulisha tukio la kujinyonga. Nilivyofika pale nikakuta kweli mtu huyu amejinyonga. Baada ya kuhoji alikuwa anaitwa kwa jina la Felician Maembe. Basi baada ya hapo ndipo nilichukua jukumu la kutoa taarifa kituo cha polisi. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, polisi walikuja wakacheki, wakaona kweli huyu mtu amejinyonga. Nadhani ndugu huyu alikuwa ni dokta kipindi cha nyuma, basi akastaafu. Baada ya kustaafu alifungua duka la madawa, akawa anahudumia watu katika mtaa wangu wa Kashai.
Marehemu alibahatika kupata watoto 9, wa kiume 5 na wa kike 4, pamoja na wajukuu 13. Hali ya ugonjwa marehemu haijajulikana, haijaugua, bali tulikuta amejinyonga. Shukrani kuwapa waongozi, waombolezaji wote wa ajira, wa majirani, viongozi wa dini, majirani wote wa Kaswepepe. Tunaomba penye mapungufu mtusamehe. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.